Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo tumekutana tena hapa katika darasa zetu hizi za adhkar na dua pamoja na nasaha na vipindi mbalimbali vinavyohusu dini yetu ya Kiislamu. Ndugu zangu, dhumuni ya chaneli yetu hii ni kuelimishana, kufundishana hususan adhkari, dua mbalimbali, ili tuache kwenda katika njia ya shirki, badala yake tuende katika njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipenda na kuiridhia. Lakini vile vile huwa tunatoa tafsiri mbalimbali za ndoto pamoja muda mwingine na hutuba mbalimbali za Ijumaa kupitia chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Siku ya leo biidhnillahi Ta'ala tunakwenda kuangalia mambo manane. Mambo manane haya yanafanywa kila siku, tunadhani kama ni halali, lakini ni dhambi kubwa sana. Mambo manane haya yanafanywa kila siku na tunadhani kwamba ni halali, lakini ni dhambi kubwa sana. Kwa nikuombe ndugu yangu katika imani, asikilize haya mambo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na imani kabisa kuna faida kubwa sana siku ya leo utakwenda kuipata biidhnillahi taala. Na kabla sijaendelea mbali zaidi, niwaombe wale ndugu zetu ambao pengine ndo mara ya kwanza kuona chaneli yetu hii, basi wasiache kusubscribe, kwa sababu faida za kusubscribe kwamba kila darasa tukileta unakuwa mwanzo kupata darasa kama hilo. Kwa mfano, juzi kati hapa tulitoa darasa la kuhusiana na barua ya Mtume alimwandikia sahaba anaitwa Abu Dujana, sahaba ambaye ndani mwake kulikuwa na mazonge na mauzauza. Akaandikiwa barua na Mtume ili aende akaangamize akaumize vile vidude, vitu vibaya ambavyo viko katika ndani mwake. Sasa hii barua tuliitoa kwa watu 30 mpaka 40. Watu wengine wakapiga simu baada ya wiki moja, mwingine baada ya wiki mbili, wakati tayari ile kitu imeshapita. Kwa hiyo huyu kama angekuwa amesubscribe, maana ile video angepata mapema, angepiga simu mapema, angetumiwa ile barua ya Mtume. Kwa hiyo ndio miongoni mwa faida za mtu kusubscribe channel yetu hii. Twende sasa moja kwa moja tukaanze kuiangalia yale manane ambayo haya tunayafanya kila siku na tuyaona kama ni halali, lakini ni dhambi kubwa sana. Jambo la kwanza, alghaiba, utesi, kusengenya. Wallahi dhambi ya kusengenya sasa hivi imekuwa ni jambo la kawaida sana. Alafu kitu ambacho mimi kinachoniuma zaidi, wanaume ndio tumekuwa tuko mbele sana kwenye dhambi hii kuliko hata wanawake. Wanaume tumekuwa wasengenyaji wakubwa sana, kumchimba mtu, kumfuatilia mtu, kumpeleleza mtu, mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayapendi. Anasema Allah, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minadh-dhanni, enyi ambao mmeamini, jiepusheni na wingi sana wa kudhania dhania. Mtu kitu kidogo tu labda kapata ana kigari anaendesha, basi msianza kumdhania vibaya kwamba ule sio bure bwana, yule kadha yule kadha. Watu wanakaa kwenye vijiwe kazi kudiscuss maisha ya watu kwamba fulani hivi fulani hivi. Kitendo cha kuwasema sema watu, shehe, tunakula nyama zao. Hii ni dhambi. Wala tajassas, wala msipelelezane, kila mmoja ashughulike na yake. Sasa hii dhambi twaiona kama ni ya kawaida, lakini ni dhambi kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhambi hii ya kusengenya. Kwa hiyo hiyo ni dhambi ya kwanza au jambo la kwanza ambalo tunalifanya twaliona kama ni la kawaida, lakini ni dhambi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, an-namimat, kuchukua maneno huku kupeleka huku. Siku hizi kuna watu wanaitwa machawa au shekhe, kazi kwenda kwa matajiri, kwenda kufitinisha watu tu kwamba fulani fulani anakusema, fulani yule hivi, fulani yule hivi. Ndugu yangu, jiandae na majibu ya kwenda kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, wala tuti kulla halafin mahin hamazin masha'in binamin. Watu wanakwenda kwa kupeleka peleka maneno, kusengenya sengenya watu, unachukua maneno huku unapeleka huku, ufitinishaji. Jambo hili leo twaliona kama kawaida, na leo kuna baadhi ya watu wanaendesha maisha yao kwa ajili ya kazi hizi za kupeleka huku maneno, kufitinisha huku. Hii jambo twaliona kama la kawaida na tunalifanya kila siku, lakini hii ni dhambi kubwa sana ndugu zangu katika imani. Annamam, kupeleka peleka maneno ya uongo, kuchongea chongea watu, kufitinisha watu, tunaona kama mambo ya kawaida sana haya. Kwa hiyo hii ni dhambi kubwa, na Mtume anasema mtu mwenye tabia za namamu haingii peponi. Haingii peponi mtu namamu ambaye anakaa kazi yake kufitinisha watu, haingii katika pepo ya Allah. Hilo ni jambo la pili katika yale manane ambayo tunayafanya kila siku, tunadhani ni halali na mambo haya ni dhambi. Jambo la tatu, alghishu fil bay', kufanya udanganyifu katika biashara. Ghishu. Ghishu maana yake nini? Kwa mfano, mkulima viazi kaleta viazi Kariakoo au kaleta viazi Tandika. Mfanya biashara anakwenda kununua junia la viazi mbatata 100,000, 150,000. Lakini ule muuza, ule mkulima, kumbe kwenye gunia lile chini ameweka vile viazi vindururu vya chenga chenga zile. Mimi mfanya biashara nanunua, najua nanunua viazi kamili. Nikienda kumwaga maskini Mungu robo ya lile gunia hamna kitu, nakula hasara. Hii kuweka vile vidogo, kumdanganya mtu katika biashara, unaingia katika hiyo ghishu. Na leo wallahi lazim wafanya biashara wengi sana na mazingira na hali kama hiyo. Leo ile mizani inagongwa ile shehe. Mtu anaenda kupima kilo moja, kilo moja haitimii. Hata wale ambao wanakwenda kupima mazao kwenye magara haya, korosho hizi, sijui nini hizi, ni hatari sana shehe. Na Mungu anasema wailul lilmutaffifin, ole wao wale ambao wenye kupunguza vipimo shehe. Kwa hiyo hii dhambi tuiona, jambo hili tuiona kama la kawaida, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhambi yake ni kubwa, ni kubwa sana. Hili ni jambo la tatu tunalifanya, tuliona kama la kawaida. Jambo la nne, uquqil walidaini wa qati'ir rahim, kuwaasi wazazi wawili na kukata udugu. Kukata udugu shekhe. Leo kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu amewajalia wako katika sehemu nzuri, pengine kapewa madaraka sehemu, ana nafasi nzuri, na pengine ana uwezo mpaka kuajiri watu, lakini wallahi ladhimu hakuna hata ndugu yake mmoja aliyomsaidia kupata kazi, hayupo. Yuko tayari kusaidia watu baki, marafiki, watoto si wa mke wake, lakini ndugu zake yeye mwenyewe hata mmoja hakuna alomsaidia shekhe. Na mwenyewe pembeni anakuambia, bwana ukiwapa kazi watakuwa jeuri sana shekhe. Yeye anataka katika familia wewe ndio mwenye pesa, akifika pale basi aonekane kama Mungu tu, watu mnyenyekee, watu wafanye nini? Ndugu yangu, kama unashindwa kusaidia watu wako karibu, unashindwa kusaidia ndugu zako wa karibu, unaona kama jambo la kawaida, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii ni dhambi, na hii ni sababu ya mtu kupungukiwa na riziki, kukata udugu shekhe. Mtume anasema ithnani la yanzuru Allah ilayhima yawm alqiyama, watu wawili hawa Mwenyezi Mungu hatuwatazama siku ya kiyama. Mtu wa kwanza ni qatir rahim, mwenye kukata udugu. Kwa hiyo kuwaasi wazazi wawili na kukata udugu, hili ni jambo la nne katika yale mambo ambayo tunayaona kama ni ya kawaida, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni dhambi kubwa sana. Na hapa nitoe wito ndugu zangu, kwa wale wapenda kheri, tunahitaji mtu mmoja anayeweza kutupatia simu ya maana kurekodia. Na kuna simu tumeiona ambayo gharama yake sio kubwa, kwa bei ya mtumba ni 500,000 tu. Tunaomba mpenda kheri yeyote jamani atununulie, tutarekodia katika simu ambayo ubora wake bado uko chini. Hiyo simu tunahitaji kidogo, ubora wake uko juu. Tukiipata hiyo, na imani tutaendesha darasa zetu katika hali na mazingira yaliokuwa mazuri sana. Na huyo mtu atakayenunua hatutamwacha hivi hivi, taamka usiku kwa ajili yake, siku tatu kwa ajili yake, wallahi alazim atakuwa amefanya kitu kikubwa sana. Hata kama asiwe mtu mmoja, wakawa watu watano wakashirikiana katika hili, tutawajumuisha watu kwa pamoja katika dua na hiyo ya usiku inshallah, tupate kifaa hicho, simu hiyo. Na kama upo Dar es Salaam unaweza ukanipigia ukaniulizia ni aina gani, ukakutajia, ukainunua, Ukanipigia simu, mimi nitakuja kuifuata biidhnillah taala. Tumeishia katika jambo la nne ambalo tunalifanya tunaliona ni kawaida, lakini la tano, atabaruju wa ibharu zina, ni kutoka hasa hasa hii kwa wanawake, kutoka watu wakadhihirisha mapambo yao, wakatoka tu ovyo ovyo wakadhihirisha mapambo yao. Jambo hili tunaliona kama ni la kawaida, lakini ni dhambi mwanamke kupayuka payuka, tena akatoka hali ya kuwa hana stara. Angalia Mwenyezi Mungu alipomwambia mtume wetu Muhammad kwamba ya ayuhan nabiyyu, ewe mtukufu wa daraja, kul li azwajika, waambie wake zako, wabanatika, mabinti zako, wa nisa'il mu'minin, na uambie wanawake wa Kiislamu nini, yudhinina alaihinna min jalabibihinna. Leo mama gani, mwanamke gani anayevaa jalbibi? Leo watu wana habari, kila mmoja amejiachia. Leo watu watembea nusu uchi, na Mtume anasema min ashratu saa, miongoni katika alama za kiyama, adhuhuru alkasiyati alaurati, ni kuenea kwa wanawake wengi wamevaa lakini wako uchi, kwa maana wanavaa mavazi ambayo hayastiri miili yao. Jambo hili twaliona kama ni jambo la kawaida. Leo imefikia hatua watu wanaona kama ni adat minati insania, kwamba hii ni desturi au kawaida katika kawaida za wanadamu, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala dhambi yake ni kubwa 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 sana, kubwa sana. Shekhe, dada zangu mnaojiandika mitandaoni uchi, nitakwenda kumwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Tujiandae. Jambo la ngapi hilo? La tano. Jambo la sita, ariba, kula riba. Leo wallahi ladhimu, kila kona, kila kona leo riba shekhe. Na kuna watu kabisa wanasema na maisha haya bila mikopo huwezi kwenda shekhe. Shekhe, riba ni dhambi moja kubwa sana, twaiona kama kawaida shekhe. Na Mtume anasema ijtanibu sab'a almubiqati, jiepusheni na dhambi saba zenye kuangamiza. Miongoni katika dhambi saba mojawapo ni kula riba. Kula riba ni dhambi kubwa ambayo twaiona ni ya kawaida, lakini wallahi lazim mbele ya Mwenyezi Mungu dhambi hii ni kubwa, ni kubwa sana. Jambo la saba, akili amwali nas bil batil, ni kula mali za watu kwa batil. Na hapa ndugu zangu madalali wale, madalali mna mtihani sana nyinyi shekhe. Dalali leo inafikia hatua shekhe anapata pesa nyingi kuliko hata mwenye mali shekhe. Hebu ittaqillah, tumeogopeni Mungu jamani, madalali jamani. Hatari, twaliona kama jambo simple la kawaida, lakini lina dhambi kubwa sana jambo hili sana. Leo mtu anajenga, ananunua magari nini, anaishi yani kwa kazi hii tu shekhe. Mwenye nyumba anataka milioni 50, yeye anapiga 150 shekhe. Hatari sana shekhe wangu. Hilo jambo la saba. Jambo la nane na la mwisho, tariku sala, ni kuacha kuswali shekhe. Yaani sasa hivi katika habari za kuacha kuswali, Waislamu wengi sana hatuswali. Ukiangalia idadi ya watu wanaoswali misikitini sala tano na sisi tusioswali ni asilimia 99.9 kuliko anayeswali shekhe. Haya ninayozungumza hata wewe unanisikiza hapa ni shahidi shekhe. Je, wewe unaswali? Hii ni dhambi kubwa sana shekhe. Na Mtume anasema tofauti ya Waislamu na washirikina ni kuacha kuswali. Tofauti ya Muislamu na kafiri ni kuacha kuswali. Leo wangapi wanaswali shekhe? Alafu tunachukulia kama ni simple, kama ni dhambi ya kawaida sana, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala dhambi hii ni kubwa, ni kubwa sana. Ndugu yangu, leo nimekuja nikueleze mambo haya manane ambayo tuyaona kama ni ya kawaida, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu yana uzito na ni madhambi yaliyokuwa makubwa makubwa sana. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.